Msigwa juzi amepokea CCM, amesaliti mapambano, si ndio hivyo? Yule sio kiongozi tena wa Chadema. Kwanza hakuwa kiongozi wa Chadema.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Frank George Mwakajoka amesema utitiri wa kodi na hali ngumu ya maisha kwa wananchi vinasababishwa na sera mbovu ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla wake. Mwakajoka ameeleza hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa mji wa Vwawa mkoani Songwe. Kwenye mkutano ambao Mwakajoka ambaye pia alikuwa mbunge wa jimbo la Tunduma mkoani Songwe ameeleza kwamba, na hapa nina mnukuu, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo mahali pengi, bado maji ni shida katika nchi hii, na mtakumbuka ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali yani CAG ni wizi mtupu ambao tumesikia na hatujaona wahusika wakikamatwa wala kuchukuliwa hatua zozote. Mwisho wa kumnukuu Mwakajoka. Aidha, kiongozi huyo amesema Tanzania imejaa kodi na tozo mbalimbali sanjari na madeni, akidai kwamba deni la taifa mpaka sasa halipungui shilingi bilioni 90 licha ya serikali kueleza kuwa deni hilo ni himilivu.
Nakumbuka mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 mpaka juzi wamepitisha bajeti yao. Bajeti ya serikali hii ilikuwa karibuni trilioni 42. Lakini trilioni 42 walioipitisha, ndugu zangu, fedha hizi asilimia 66 karibuni inakwenda kulipa madeni katika nchi hii, ambazo fedha zote hizi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa Mheshimiwa Samia kukopa bila kuangalia ni namna gani atawatesa wananchi miaka ijayo. Kwa hiyo asilimia 66 ya bajeti ya nchi hii inakwenda kwenye mikopo. Tafsiri yake ni kwamba tuna karibuni asilimia 34 ambayo sasa fedha hii ndiyo itakwenda kufanya maendeleo katika nchi hii. Na ndio maana juzi wabunge wa CCM, nilikuwa namsikiliza mbunge mmoja, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba fedha ambazo zimepelekwa kwenye ujenzi wa barabara katika nchi hii ni karibuni bilioni 500 peke yake. Sasa ukizungumzia bilioni 500 nchi hii kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi, tusitegemee barabara zetu kutengenezwa katika nchi hii. Kwa sababu bilioni 500 sasa hivi kilomita moja katika nchi hii inatengenezwa kwa bilioni 2. Sasa bilioni 500 itatengeneza barabara kilomita ngapi katika nchi nzima? Unaona kabisa kwamba CCM wamekosa dira, wanahitaji kuondolewa. Na ndugu zangu wafanyakazi wa nchi hii, tunaombeni sana muunge mkono Chadema. Tunazungumza, tunapiga kelele majukwani kwa sababu yenu. Sisi hatuna shida, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuzungumza na kuwaeleza ukweli. Ukweli ni kwamba wafanyakazi wa nchi hii sasa hivi, juzi nilikuwa nasikiliza bungeni, waziri anasema sasa hivi tumeongezea mafao yao wafanyabiashara, wafanyakazi kutoka asilimia 18 ambazo walikuwa wanapata, sasa hivi watapata asilimia 40. Yaani anakuwa kama vile anawapa fedha kama nyinyi fedha sio za kwenu. Kwa hiyo tunachozungumza hapa, tunahitaji ustawi wa taifa hili, tunahitaji ustawi wa nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Vwawa, tukubali kwa pamoja kupambana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakaa pembeni, kwa sababu kimeshindwa kutekeleza majukumu yake, kimeshindwa kuwaletea maendeleo wananchi.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe Isakwisa Lupembe amesema Chadema itaendelea kuwa imara katika kuwaletea maendeleo wananchi na kuendelea kutetea haki zao na baadaye kuwatolea uvivu wanaodai mchungaji Msigwa ameondoka na watu wengi kwenda CCM, akisema
Mambo gani haya? Mambo ya ovyo kabisa. Na ndio maana nasema watumishi, tilipu hii mtuachie CCM. Sisi na CCM mtuachie, mkae pembeni muone mziki. Haya mambo yanahusu ndugu zangu. Lakini najua na nyinyi ni wasikivu, kwa sababu kuna maeneo mengine polisi wanakuwa wanaongoza wanakuwa wengi na sisi tunapata kura nyingi sana. Huu ti ukizidi ya ndugu zangu, hii nchi tutaipoteza sana. Hawa wanaoongea watu ndugu zangu hapa kusema nchi inauzwa, na kweli nyinyi wenyewe mnajua inauzwa. Lakini nataka niseme jambo la mwisho bila kupoteza muda. Mimi ni mwenyekiti wa chama Chadema, na nisiposema nikiondoka kwenye mkutano huu itakuwa inakuwa kama naunga mkono vitu. Tulikuwa na mwenyekiti wetu ambaye ni mstaafu Mheshimiwa Msigwa. Juzi amepokea CCM, amesaliti mapambano, si ndio hivyo? Yule sio kiongozi tena wa Chadema. Kwanza hakuwa kiongozi wa Chadema, alikuwa ni mstaafu na alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Nataka niongee maneno kwa sababu watu wanaweza akaleta propaganda kusema kuna watu ameondoka nao, ameondoka peke yake.
Nataka niseme haya. Mheshimiwa Msigwa alikuwa mwenyekiti wa chama hiki kanda ya Nyasa, alikuwa mjumbe wa kamati kuu, ameondoka ameenda CCM, sio kiongozi wa chama tena, wala sio mwanachama wa Chadema. Kwa nimesikia CCM wanasema eti tumesajili mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kweli, sisi tunajua kupika viongozi Chadema, lakini tunasema sio kiongozi wa Chadema. Na kama Msigwa atatoa ulimi wake, tutamjibu kadri atakavyokuja, kwa sababu tunamjua, tumeshinda naye. Mmoja wa watu wa marafiki zake nilikuwa ni mimi, na mmoja ambaye alikuwa anapambana apate mwenyekiti wa kanda, mimi nikiwapo kama Isa Kwisa. Lakini alivyoondoka Chadema, biashara yake imeisha. Mimi ni kiongozi wa chama, naongoza taasisi inaitwa Chadema.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa Mchungaji Amon Mwashitete amesema Chadema imejipanga katika uchaguzi ujao kuhakikisha inashinda kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu, kuhakikisha inaleta maendeleo ya kweli kwa wananchi, ambapo anasema Chadema imezindua mkutano huo wa hadhara na itakuwa ni mwendelezo wa mikutano mingine katika jimbo lote la Vwawa kwa zaidi ya mwezi mmoja ili kutoa elimu ya uraia, kuhakikisha wananchi wanajitokeza kujiandikisha na kuchagua viongozi bora kwenye chaguzi zijazo.
Leo mmebeba mabomu, mnakisaidia Chama cha Mapinduzi. Hebu badilikeni. Chadema ipo kwa ajili ya kutetea watu wote, inatetea viongozi, inatetea wananchi, inatetea hata wafanyakazi. Mnateseka na chama ambacho hakiwezi kuwafikisha popote. Na nataka niwaambie, wapo wanaojua kwamba Chadema huwa inaandaa watu kisha wanakimbilia Chama cha Mapinduzi. Wapo wajinga wenye uwezo wa kukimbilia Chama cha Mapinduzi, lakini sio wote. Wengine tumetumwa na Mungu kwenye siasa hizi. Hatuogopi risasi, hatuogopi baruti, hatuogopi uchawi, hatuogopi mapepo. Tumejiimarisha na tuko tayari kwa yale yatakayotokea mbele yetu. Mwishoni mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Dawa pekee ili tumpime Samia kama yuko tayari kuishi na Watanzania kwa amani, aruhusu uchaguzi, tucheze fair. Wale wanaotumaga kubeba maboksi ya kula tutadiru nao. Jitokezeni kujiandikisha, nendeni mkajiandikishe. Lazima tuwasaidie wananchi kwa gharama yoyote. Sio kwamba tuko hapa kwamba maisha yametushinda. Hatujashindwa na maisha, tuko imara, na sio kila anayepiga kelele kwenye siasa amekuja ni kuombaomba. Wengine tumekuja kwenye siasa kwa kazi maalum ya kwamba Mungu ameona hawa watu CCM wanafananishwa tu na mapepo ya lazima washughulikiwe kwa gharama yoyote ile.
Mwanaharakati Mdude Nyagali Mpaluka alimaarufu Mdude Chadema ameeleza kukerwa na ufujaji wa fedha za umma, kukithiri kwa wizi na kutoa ole kwa watakaohujumu chaguzi zijazo.
Umaskini tulionao ni wa kutengenezwa, sio wa Mungu. Mwache kumsingizia Mungu. Ndugu zangu, huu umaskini umetengenezwaje? Hebu fikiria kipindi cha Mwinyi, kilo ya kahawa ilikuwa ni shilingi 1500, lakini mfuko wa dapu wa mbolea ni shilingi 5000. Unauza kilo 3 tu, unanunua mfuko wa dapu. Leo kahawa ni shilingi 4000 kilo moja, mfuko wa dapu ni 100,000. Nyie mnapambana, mnanunua kahawa, mnanunua mbolea kwa gharama kubwa, alafu kahawa bei ndogo. Mnalima mahindi. Ndugu zetu wa Zambia wana ukame, hakuna mvua, wanahitaji mahindi. Gunia moja la mahindi Zambia ni 120,000.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani hasa upande wa Tanzania bara, kinaendelea na mikutano yake katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo kwa viongozi wa kitaifa chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe umeendelea na mikutano huko katika mkoa wa Tanga na maeneo mengineo. Lakini katika mkoa wa Songwe chama hicho kinaendelea na mikutano katika jimbo la Vwawa na kwingineko pia, Huku katika mkoa wa Mbeya mikutano ya hadhara ikiendelea katika maeneo mbalimbali hasa wilaya za Rungwe, Kyela na Mbeya vijijini. Lengo kuu la Chadema ikiwa ni kuendelea kuwakusanya wananchi na kutoa elimu ya uraia kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani, kuhakikisha wananchi wanajiandikisha na kwenda kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Nikiarifu kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, jina langu ni Josias Nkala.